Leo Uislamu huu tunapiga adhana kwa kutumia mukabirati saut, speaker wa halu majarra. Zamani wenzetu walikuwa wanaadhini kwa kujificha kwa ajili ya kuwaogopa makafiri, na miongoni mwa makafiri wa kipindi hicho walikuwa wakiogopwa sana ni Umar ibn al-Khattab. Lakini kwa dua ya Mtume Muhammadin aliposema Allahumma aizza al-islama biislami ahad umarain, e Mwenyezi Mungu tie nguvu Uislamu kwa kusilimu mmoja kati ya hawa Umar wawili. Mmoja ni Umar ibn al-Khattab ambaye alikuwa ni komando wa makafiri, lakini aliposilimu na makafiri waliposikia adhana ikitoka wakatoka, nani huyo anaabudu dini ya Muhammadi? Wakaambiana, ala alimta biislami Umar, hivi hujapata kujua kusilimu kwa Umari? Yule jenerali wetu kikosi amekwisha silimu. Watu wote wakarudi kukimbia, na wengine wengi wakaanza kusilimu kumfuata Umar ibn al-Khattab. Na yeye alisilimu kupitia dada yake. Ukisoma Suratu Taha utaelewa namna gani Umar ibn al-Khattab alisilimu kwa kusomewa Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Akasilimu Umar kupitia dadake. Ndipo Uislamu ukaanza kupata nguvu kubwa. Ndugu zangu, hatuna haja ya kuzungumza sana, maneno ni mengi, bado aljuma zingine zinakuja, lakini tuelewe changamoto ni fursa. Kila changamoto unayopitia basi ni fursa, kwa sababu hata Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito basi kuna wepesi utapatikana. Sio fa inna ma'al yusri usra, hapana, sio pamoja na wepesi uzito, pamoja na uzito, ugumu, matatizo, dhiki, basi faraja ipo. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja ya dhiki basi faraja ipo. Msemaji mmoja anasema atahsabu almajda tamran anta akiluhu, hivi unadhani utukufu tu faraja inakuja hivi hivi burebure kwa kubweteka umekaa tu? Kama leo tunavyokaa katika huu Uislamu, hatuna uchungu nao, hatuna hamasa nao kama alivyokuwa nao Nabii Muhammadin. Atahsabu almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa sabra. Usidhanie kwamba utukufu ni tende tu ambayo unaichukua unakula, kwamba ndo utapata kheri, utapata namna hiyo. Utukufu sio tende unaichukua unakula. Lan tablugha almajda hatta tal'aqa sabra, huwezi kufikia utukufu mpaka uonje machungu. Hivyo Uislamu huwa leo ameaonja machungu kiongozi wake Nabii Muhammadin. Nani leo kang'olewa jino kwa ajili ya Uislamu? Nani kasokorwa kwa ajili ya Uislamu? Nani katukana? Wewe uko radhi kupambana ukidhulumiwa mali zako, ukichukuliwa mke wako, ukichukuliwa mume wako, akionewa mtoto wako, lakini sio dini. Dini unaona ni shay'un tafi, pending kabisa. Hijratul Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wama hamalaha min almasab, hijra Mtume na changamoto alizozipitia Nabii Muhammad mpaka ukapatikanika Uislamu leo tulionao huu. Mpaka anafika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara, anatuma, anaondoka, watu wakafanya ibada ya umra, wanazuiliwa.
Ambia hakuna kufanya ibada. Haya yapo mpaka leo. Kuna watu wapumbavu bado wanazuia wenzao kufanya ibada. Kazuiwa Nabii Muhammad pale Maka, wamekuja kufanya umra, wale Makuraishi, kufaru Quraishi ni wamemzuia Nabii Muhammad, wakawambia rudi uje mwaka mwingine, sio kipindi hiki, hakuna kipindi hiki wewe kufanya ibada na watu wako. Maswahaba wenzie Nabii Muhammad wameghadhibika, wanataka kupigana. Kwa nini tunachezewa sisi? Kwa nini kiongozi wetu anadhalilishwa na wapumbavu? Fasabrun jamil. Nabii Muhammad akawaambia mahla, taratibu jamani, mnasemaje? Wakafunga mkataba kwamba mkija kufanya ibada ya umra panga ziwe katika ala zake. Atakayekuja katika sisi makafiri kuja kwenu katika dini ya Uislamu mrejesheni, lakini atakayetoka kwenu wewe Nabii Muhammad kuja kwetu sisi makafiri hatumrejeshi. Unaonaje mkataba wa kifedhuli kama huo? Lakini Mtume aliuridhia. Na pamoja na mkataba huo, leo hakuna kufanya ibada, mrudi huko mlikotoka, mwende Madina, mwaka ujao tutakuja tukae tuzungumze. Na mkija panga zenu ziwe kwenye hara zake, vihifadhio vyake. Karidhia Nabii Muhammad. Maswahaba wanatetemeka. Mtume alirudi, lakini angalia subra ile, alipofika kule wakaweka mikakati na mipango madhubuti, wakaja kuiteka Maka, ikapatikanika fathu Maka, ushindi wa Maka. Kulikuwa ile Maka nzima ina masanamu, masanamu yanaitwa Isaf. Leo kuna mlima unaitwa Jabal Safa wal Marwa, inna Safa wal Marwa, ambapo Qur'ani imezungumza. Mahujaji wakikwenda kule wanatembea baina Safa wal Marwa, pale kulikuwa na masanamu yanaabudiwa. Min sha'airillah, ni katika alama za kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, tukufu wa nani? Safa wal Marwa. Faman hajja albaita au itamara, yeyote mwenye kuhiji Maka au akafanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna ubaya kwake kufanya tawafu baina Safa wal Marwa, ili ajue kwamba hapa tunapofanya ibada hii kulikuwa na makafiri wanaabudu masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la hijrata ba'da al-fathi, hakuna tena kuhama baada ya kupatikanika fathi Makka. Na ndiyo ilikuwa hijra ya mwisho ya Mtume Muhammad, hijra min Makka ila al-Madina, hijra ya kuhama Mtume kutoka Makka kwenda Madina, ndipo asbabu ya kuwa kupatikanika ushindi wa dini ya Kiislamu na ushindi wa Mtume Muhammadin na ushindi wa ulimwengu mzima. Mtume alisema Allahumma, aliomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah. E Mwenyezi Mungu, hakuna maisha duniani hapa, hakuna maisha, maisha hapo akhera tu. Hapa tunapopambana, changamoto tunazopitia ni kwa ajili ya akhera, akhera kuhesabiwa. Farhamil ansara wal muhajira. E Mwenyezi Mungu, atazame kwa jicho la rehma hawa maansari walionipokea mimi kutoka nilipotoka katika changamoto kubwa. Watazame kwa jicho la rehma hawa muhajirina niliohama nao, wakaacha mali zao, wakaacha majumba yao, wakaacha kila kitu kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La hijra ba'da al-fathi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.